Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kushangaza wengi kutokana na kile alichoweza kukizungumza katika mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Citizen TV. Mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga licha idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiendelea kutaka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Usiku wa jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumza haya, ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja na kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba angependa kuendelea kuwa na azma yake ya kuongoza jamhuri hii ya Kenya. Huenda akaweza kutafuta nafasi kwa kuongoza jamhuri hii ya Kenya kama rais wa sita. Ila usiku wa jana ameweza kuweka wazi kwamba endapo kutaweza kuwa na mabadiliko ambayo aliweza kuomba yaweze kufanyika katika tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, huenda akaweza kupigania kiti cha urais, kupigania nafasi ya kuhudumu kama rais wa sita. Ila endapo hakuna mageuzi yoyote yale yataweza kufanyika na uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hivyo basi ataweza kusalia kuwa hataweza kupigania kiti cha urais, bali ataweza kumpisha kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kupigania kiti cha urais, pia aweze kufanikisha azma aliyoweza kuwa nayo na kuwa afueni kubwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo ataweza kufanikiwa. Mtazamaji, hii ni wazi kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kukubali kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwa kiongozi sahihi kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja ambaye ataweza kuwakilisha muungano huo dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoweza kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na vita hivyo vya kisiasa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027? Je, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja akimkabidhi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, je, ataweza kushinda katika uchaguzi huo? Na je, mageuzi anayoweza kuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo yataweza kufanyika, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kushinda kiti cha urais ama mshindi ataweza kusalia kuwa Mheshimiwa Rais William Ruto?